Okay, siku ya jana Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram kupokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja, mrembo huyo kutoka nchini Kenya ambaye aliwahi kuwa mwandishi wa habari lakini pia ni msanii wa muziki, pia anaimba. Sasa Tanasha amemtumia zawadi Mama Dangote za birthday. Pale pale panaonekana pana maua, lakini pana maua ambayo mule ndani yamechomekwa na pesa 10,000 10,000, kuna dola, lakini pia kuna urembo ambao amewekewa. Sasa Mama Dangote akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasindikiza na comment ambayo imeandikwa du, natoka zangu site na kutana na surprise ya zawadi yangu ya birthday kutoka kwa Mama Tom kaka, akamtagi pale Tanasha Donna. Yaani sina cha kusema ila nasema alhamdulillah. Akasindikiza na kopa, akasindikiza na emoji ya kopa na ya kushukuru. Sasa ni kama hiki kitu kimeibua sana hisia kwa fans wengi ambao walikuwa wanaikubali hii couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Sasa kuna mtu sasa pale amecomment Tanasha Diamond amuone tu, akaweka kopa za love, Mzanzibar aachwe tucheke. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, atuelewi, ila yeye amecomment kuhusiana na kile ambacho anakielewa. Tena Tanasha Donna akaja aka comment happy belated ma, afu akaweka na emoji fulani za makopa ya upendo, na mama akaja akareply pale. Esma Platnumz naye akacomment Mama Tom kaka katisha, akasindikiza na emoji za upendo. Ehe, alafu Mama Dangote akaja kureply pale kwa Esma akaandika sana yani, akaweka na ma emoji. Romy Jons naye amecomment niwekee kadola kamia mama yangu kipenzi, akaweka na emoji ya kucheka. Mama Dangote akamjibu mimi na wewe tena au sio? Juma Lokole naye akacomment pale mama kesho unakuja. Alafu akaweka na emoji fulani hivi za kucheka. Sasa kuna mdau mwingine pale akawa ameposti ndo huyu mnamsifiaga ka move on au sasa sijui anamuuliza nani. Sasa anamuuliza Mama Dangote au Watanzania ambao tunasema Tanasha Donna ka move on, kwa sababu Tanasha Donna ni mlimbwende kama ambavyo unajua, yeye yuko huko na maisha yake sasa hivi yanaendelea, lakini swala la malezi ya mtoto huwa anamleta mtoto nchini Tanzania, mtoto akihitajika hajamsalimia baba yake. Sasa comment kama hii ndo huyu huwa wanamsifiaga ka move on au kwani ni kosa mtu ukimtumia mama wa ex wako zawadi ya birthday, kwani inakuwa na kosa ama inakuwa na ubaya gani? Kwa sababu maisha yanaendelea bwana, haimaanishi kwamba mtu huja move on ama ume move on. Sasa hii inakosa kwa sababu comment ni nyingi, wengine wanaonekana kumshambulia Tanasha kwamba anaonekana haja move on kwa mapenzi yake na Diamond Platnumz, lakini wengine wamelipokea in positive way kwamba ni jambo zuri, kwa hata kama maisha ya mahusiano yataisha, haimaanishi kwamba undugu pia ule utaisha. Na ukumbuke kwamba Tanasha Donna na damu ya kina Diamond Platnumz, so ni halali ama ni haki yake kutuma zawadi kama hizo za birthday, dora pamoja na maua. Sasa comment yako ni ipi ikitokea wewe na mzazi mwenzio mmeachana? Je, hawatakiwi kukumbukwa wale ndugu wa mwanaume au wa mwanamke? Ni dhambi mtu kuwakumbuka? Asante sana. Mimi ni Tiffah TK. Utadondosha comment yako hapo chini kwenye ukurasa wetu wa Instagram at VOT Media, lakini pia na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka na hamasa ni kusubscribe kwenye channel yetu. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.